Aki kuna comments zingine nikisoma nasikianga kucheka sana. Huyu Delvi anasema hivi, nilikatazwa hivyo nisiongee na huyu mwanaume. Juzi alianguka stairs, kuniita nilimwambia one work at a time. Nilikuwa naosha vyombo. Sasa niko kwa ofisi ati sikumsaidia. Lakini by the way, most of the time unapata kuna wamama wako mawaiguru wengi hawapendi mtu akiongea na mabwana zao. Sasa huyo ni kama ilikuwa imemfika hapa. Sasa vile bwana yake alianguka kwa stairs, huyo mzee akaenda kuita huyu msichana wetu hapa. Huyo akamwambia one work at a time. Ati sasa msichana ako kwa ofisi juu alikataa kusaidia mzae. Huyo hao wanawake, mtu akikwambia usiongee na bwana yake, si anafaa kukuwa karibu na mzee wake akianguka alafu anambeba. Mimi nakwambia hiyo ni tick. Na hiyo ni mipango ya Mungu. Huwezi jua. Kuna kitu inafanyika hivyo unashangaa. Sasa hii kukataa kumsaidia kusimama ndio kitu inafanya urudishwe kwa ofisi. Akatafuta huko mwenye atakuwa anamsimamisha, kwa sababu by the way hao watu wanaweza kupea pressure mpaka hata huwezi tamani hata kuangalia bwana yake penye yako unapata tu ameanguka. Juu unaogopa ukienda kumshika na angepata unamuinua juu aseme ulikuwa unataka kurepu bwana yake, wewe ulifanya vizuri. Na Mungu ako na mipango yake. Wewe ndio ulikuwa umeelewa assignment. Juu mtu hawezi sema usiongee na bwana yake. Bwana yake akipatwa na shida, maybe uende upate ni kitu wamekutega. Au watu tena wanajuananga, wanaweza kukutrap, ajiangusha uende kumsimamisha. Kama walikurudishia kwa ofisi, what if ungemsimamisha bibi yake apate unamsimamisha? Ingekuwa different story. Wewe kaa kwa ofisi utapata kazi yenye utaenda kuongea na watu wote.